I, Jomo Kenyatta.
Wakati Kenya ikipata uhuru, taa ya pwani ilikuwa Ronald Ngala.
Well, mambo kama elimu, hospitali, local government, yani serikali za kimji na mambo kadha wa kadha ambayo yanajulikana yako katika mamlaka ya majimbo sasa hayakuguswa sana.
Wakaja baadaye watu maarufu kama Emmanuel Karisa Maitha,
Sisi hapa tuna wanaume na wanawake, si sawa? Kama Gaya nafikiri hapa ni kwao, sisi pia ni kwetu, si ndio? Tuna watoto, tuna wakina mama, tuna wakina baba wanaishi Kenya hii, si ni sawa?
mwanasiasa wa siku nyingi Sharif Nasir.
Ikiwa kuna msichana pahali amefika umri wa kuolewa, kila mume amtake, atakayekuwa hodari atampata.
Upinzani ulipobisha hodi nchini Kenya alikuwepo Ahmed Bamariz.
Wanawahakikishia ya kwamba wote ni Ford. Huko hakuna tena KANU hata mmoja.
Si hayo tu, wakati huu wapo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho,
Ukienda Lungalunga, ukienda Kiunga, ukienda Taita Taveta, mtu ambaye anatajika na nyota yake iko juu ni ndugu yetu Governor Hassan Ali Joho.
Nimejitolea mhanga kwa hali na mali, hata maisha yangu nione Jubilee imeenda wapi?
na hata kina mama wamo katika mikwaruzano hii ya siasa.
Kwa heshima zote mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda.
Shetani ashindwe! Shetani ashindwe! Together we are going to conquer. We are going to conquer. We are going to State House. And I always say, mundu khumundu, ngato gingato. Chilume likaka, lazima kieleweke.
Baadhi ya wanasiasa wa pwani hutiririkwa na hoja wanapokuwa jukwani.
Mulio na vitambulisho 450,000, muliochukua kura 170,000. Ina maana kuna watu 200,000 nao wana vitambulisho, hamna kura. Sasa mwamwambia Abdi Joho mtampitisha. Nyinyi si mimi, nyinyi mabwana hao mtampitisha Joho.
Uhuru Kenyatta rais wetu mumemjua kwa sababu amelindwa na watu wake, ndio nyinyi mkamjua. William Ruto amelindwa. Nyinyi mnalinda nani pwani? Nyinyi mwalinda nani? Nyinyi kila siku mtaanza kusema takwenda Ikulu yule nani mpaka tupeleke wetu.
Haya ni makala maalum ya mirathi ya siasa. Safari hii darubini yetu inaangazia siasa za pwani na vigogo wa maeneo hayo kutoka siku za uhuru hadi wakati huu. Mimi ni Paul Nabiswa. Kabla Kenya kujipatia uhuru, mwalimu wa zamani aliyesomea shule ya upili ya Alliance kabla ya chuo kikuu cha Makerere Uganda, Ronald Gideon Ngala mwenye kitovu chake Kilifi, aliingia siasani kuwakilisha watu wa pwani katika baraza la Legco mwaka wa 1957. Waafrika wengine waliofanya kazi naye walijumuisha Tom Mboya ambaye alikuwa mjumbe wa Nairobi, Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alikuja na kuwa rais wa pili wa Kenya akawa mwakilishi wa Rift Valley. Jaramogi Oginga Odinga alikuwa kiongozi wa Nyanza ya Kati. Lawrence Oguda akawa msemaji wa Nyanza Kusini. Pius Masinde Muliro alikuwa bosi wa Nyanza Kaskazini. Bernard Mate alikuwa mkuu wa eneo la Kati na James Nzau Muimi kutoka Ukambani akatoa mwelekeo sehemu za Mashariki. KANU ilipofanya uchaguzi wake mwaka 1960, Ngala aliteuliwa kuwa mweka hazina, lakini Juni akabuni chama cha Kenya African Democratic Union KADU na kikawa chama pinzani kwa KANU.
Katika uchaguzi wa Legco wa mwaka 1961, Ngala alipata viti 11 huku KANU kikipata viti 19. Hata hivyo, viongozi wakuu wa KANU walikataa kubuni serikali hadi mzee Jomo Kenyatta aliyekuwa kizuizini aachiliwe katika kifungo cha nyumbani. Ngala na viongozi wenzake wa KADU walibuni serikali, akateuliwa kuwa kiongozi wa shughuli za serikali bungeni na waziri kiongozi. Kenyatta alipoachiliwa huru katika uchaguzi wa bunge wa mwaka 1963, KANU ikiongozwa na Kenyatta ilishinda viti 89 kati ya viti 129. KADU ilikuwa hafifu na Novemba mwaka 1964, kabla Kenya kuwa jamhuri, vigogo sita wakuu wa KADU wakajiunga na KANU na kuvunjilia mbali KADU, wakijumuisha Ronald Ngala, Daniel Toroitich arap Moi na Masinde Muliro.
Uhuru na ushindi.
Throughout the conference, my party and I never deviated from these objectives. And our primary concern at every moment has been the future welfare of our country, economic, political, as well as social welfare. It is because I believe this so strongly that after very careful consideration, I have agreed to the formation of a coalition government.
We are fully prepared to cooperate in the task ahead and invite all other parties and sections to work with us in this noble task. It is necessary that I state clearly at this juncture that KANU shall not tolerate any effort or maneuver to slow down Kenya's independence.
Ngala alipigania mfumo wa utawala wa majimbo hata katika katiba iliyotengenezewa London.
Nadhani tumepata mambo mengi yameachwa, hayakubadilishwa, lakini kuna yale mawili ambayo ni muhimu kabisa katika maisha ya majimbo, yaani utumishi wa serikali, yaani public service, na mambo ya polisi, ambayo nguvu zake zimenyonyorwa kabisa na kupelekwa katika serikali kuu, yaani si serikali kuu hasa, katika vyama vya katikati wanavyoviita independent commissions, ambavyo mimi naamini ya kwamba ni kuwapa nafasi tu watu wa serikali kuu wapite kwa mlango wa nyuma kuchukua nguvu hizi.
Katika serikali ya kwanza ya Rais Jomo Kenyatta, Ngala alikuwa waziri wa vyama vya ushirika na huduma za kijamii. Katika kongamano lililomtimua Jaramogi Oginga Odinga ambaye alikuwa makamu rais katika KANU huko Limuru, Ronald Ngala aliteuliwa kuwa naibu mwenyekiti wa KANU, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Jaramogi. Hata hivyo, Ngala alifia katika ajali ya gari barabarani mwaka 1972, kifo ambacho bado kinazingirwa na utata hadi wakati huu. Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi aliposhika ngazi, alimshawishi kuingia siasani Noah Katana Ngala, mwanawe Ronald Ngala ambaye alikuwa maarufu katika chama cha KANU.
Mkutano huu umekuja kuongeza zaidi yale mengine ambayo umeyashayatangulizia katika ziara zako zote ambazo umekuwa ukifanya. Wewe ndio umekuwa kampena mkubwa. Sisi hivi leo ni kuja kukusaidia hapa nyumbani kwako mzee.
KANU ilipoungana na chama cha National Development Party cha Raila Odinga mwaka 2002,
Mshakubaliana kwamba hao wanne wanatosha. Kwa
Noah Katana Ngala ambaye alikuwa mbunge wa Ganze na waziri kwa miaka mingi alikuwa miongoni mwa manaibu wenye viti wane wa KANU mpya. Yeye alikuwa akiwakilisha Pwani. Wengine walikuwa Musalia Mudavadi ambaye alikuwa macho ya Moi magharibi mwa Kenya. Stephen Kalonzo Musyoka akawa kinara wa mashariki mwa nchi, huku Uhuru Kenyatta akitoa dira yake katika eneo la kati. Hata hivyo, Katana Ngala alipoteza kiti chake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2002 alipoegemea upande wa Uhuru Kenyatta. Kabla na hata baada ya vyama vingi vya siasa kuingia Kenya, Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi alimtegemea kwa kiasi kikubwa Sharif Nassir Kumtafutia kura za pwani. Nassir alikuwa uongozini kama mbunge wa Mvita na hata waziri katika miaka aliyohudumu siasani ya 70, 80 hadi mwaka 2002 aliposhindwa na Najib Balala wa NAK katika uchaguzi mkuu.
Rais Moi awe ndio peke yake wa chama cha KANU na kushinda moja kwa moja. Asante.
Nassir ni babake mbunge wa sasa wa Mvita Abdul Swamad Nassir ambaye yumo katika kipindi chake cha pili, na zipo nong'ono kuwa huenda akagombea ugavana wa Mombasa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2022. Wengine vigogo wa KANU siku hizo kando na Noah Katana Ngala walikuwa Mathias Keah, Marsden Madoka, Darius Mbela na Boy Juma Boy ambaye babake Juma Boy alikuwa mbunge awali.
Nyinyi si mimi, nyinyi mabwana hao mtampitisha Joho na kura mlizochukua ni 170,000, kuna 200,000 na hamjachukua kura. Sasa mabwana, huku nkuambiana ukweli, kudanganyana.
Siku hizo alikuwa mfuasi mkubwa wa Raila Odinga na damisi mkubwa akizungumza mbele ya hadhira.
Nataka kuambia nyinyi akina baba na akina mama wenu, mimi kama seneta wa Kwale, kura yangu nikenda kesho kutwa nenda piga no. Hii wala msiwe na wasiwasi. No.
Katika juhudi za kuiondoa KANU mamlakani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2002, kila muungano wa siasa ulikuwa na msukuma ajenda yake huko pwani. Muungano wa NAK wa Mwai Kibaki, Charity Ngilu na Wamalwa Kijana ulikuwa na Emmanuel Karisa Maitha. Ule wa Simeon Nyachae wa Ford People na Safina ulimchukua Kenneth Kiliku ambaye asili yake ni Ukambani, lakini alikuwa na athari kubwa katika siasa za pwani, na upande wa Rainbow ambao ni pande lililogura KANU ulikuwa na Najib Balala, meya wa zamani wa Mombasa. NAK ya Mwai Kibaki, Michael Wamalwa Kijana na Charity Ngilu ilipoungana na Rainbow ya Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Profesa George Saitoti, Moody Awori, William Ole Ntimama miongoni mwa wengine, ilifaulu kuondoa utawala wa KANU ambao ulikuwa ukimtaka Uhuru Kenyatta kupokezwa fimbo ya Nyayo na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Hatimaye NAK ilibuni serikali na Kibaki akawateua Mohamed Najib Balala kuwa waziri wa michezo,
Kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
huku Emmanuel Karisa Maitha akitunukiwa nafasi ya waziri wa wizara nzito ya serikali za mitaa.
Nimekuja kama waziri wa serikali kuomba wananchi wa hapa Nakuru kwanza msamaha kwa yale yanaendelea. Pili, niwaombe msamaha tena wafanyaji kazi wetu wote wa baraza kwa yale yaliyotendeka. Ninasema hivyo kwa sababu sio rahisi serikali kuomba msamaha. Inaomba msamaha pahali imekosea wananchi, na kwa kweli baraza hili limewakosea nyinyi wananchi.
Pamoja na kuwa KANU ilipoteza wakati huo, ilipata wabunge kama vile Marsden Madoka kutoka maeneo ya Taita, Naomi Shaban miongoni mwa wengine. Hata hivyo, kulikuwa na wabunge wengine ambao hawakuridhika na jinsi ilivyoendesha mambo serikali ya NAK na wakawa na chembechembe za usumbufu kama vile mbunge wa Bahari siku hizo Joe Khamisi.
For the ruling party. Yeah, opposition huko msituni huko nyuma.
Suala la umiliki wa ardhi limekuwa nyeti katika nyoyo za wakazi wa pwani, na wakati wa katiba kielelezo, wenyeji wengi walipinga katiba hiyo mwaka wa 2005 maarufu kuwa katiba ya Kilifi. Najib Balala aliungana na Uhuru Kenyatta, Musalia Mudavadi, Raila Odinga na William Ruto kupinga katiba hiyo, na upande wao ukapata ushindi mkubwa.
Wakati wa kuvunja bunge ni sasa. Wavunje kwenda uchaguzi, sio tumewashinda, na tunasema wakitia reverse gear tunapambana na wao tarehe 21, na wakishindwa tunaenda uchaguzi mara moja, tuwang'oe.
Leo anakuja kuambia tumesema no. Wewe tumesema ugawaji wa mamlaka, sisi wa pwani eti tumewachwa. Katiba hii ina sehemu ya serikali za wilaya kwa mfumo wa devolved government, kifungu 207 hadi 211 kinaongea serikali ya wilaya itakayobuniwa itakayokuwa na uwezo wa kutunga sheria.
Ni katiba ya Kilifi, na walipoondoka nikawaita wazee, wakaja wakapiga ndonga, wakatoa uchawi na wakailaani hii katiba hii. Kwa hivyo mimi nailaani vile vile, na nataka nyinyi pia muilaani.
Kifo cha Emmanuel Karisa Maitha Agosti mwaka 2004 akiwa kazini Ujerumani kiliyumbisha jumuiya ya watu wa pwani, hali kadhalika utawala wa Rais Mwai Kibaki. Alikuwa waziri wa nne kufariki katika utawala mchanga wa Rais Kibaki siku hizo, baada ya aliyekuwa waziri wa kwanza wa leba Mohamed Khalif kufia katika ajali ya ndege huko Busia mwaka 2003, zikiwa wiki tatu tu baada ya kuanza kazi hiyo. Aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Parpai na pia aliyekuwa makamu wa rais Michael Wamalwa Kijana, wote walikuwa wamekata kamba awali. Uchaguzi mdogo wa Kisauni ulipotangazwa, Hassan Ali Joho alijitosa japo akashindwa na Anania Mwaboza na kesi ikaenda mahakamani, ila Anania alitangazwa mshindi. Kampeni zake zikiendeshwa wakati huo na aliyekuwa waziri msaidizi Danson Buya Mungatana. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Mohamed Najib Balala aliungana na William Ruto, Musalia Mudavadi, Joe Nyaga na Raila Odinga katika chama cha ODM baada ya Stephen Kalonzo Musyoka kuponyoka na chama cha ODM Kenya. Balala kutoka pwani ya Kenya alikuwa miongoni mwa watangazania wa urais, ila siku ya siku ilipofika, kabla ya kura kupigwa, alitangaza wazi kuwa chaguo lake ni Raila Odinga.
So today, I hearken to your call and choose to lend my support to my brother Honorable Raila Amolo Odinga.
Baada ya tukio hilo, Balala akawa kipenzi cha wengi katika ODM, ila licha ya kujiondoa alipata kura 4 akawa mwisho. Musalia Mudavadi na William Ruto akapata kura zaidi ya 300 kila moja, huku Raila Odinga akipata kura 2600 za wajumbe wa ODM. Balala awali alikuwa akatafuta baraka za wazee wa kaya waliompa idhini ya kutafuta ridhaa ya Wakenya kuwaongoza. Wakati Balala alipokuwa hapo na kundi lake, Chirau Ali Mwakwere pia alikuwa katika tapo la Mwai Kibaki aliyekuwa akitaka kuwezeshwa kuongoza katika muhula wa pili kupitia muungano wa PNU. Katika uchaguzi huo, Kibaki alitangazwa kuwa mshindi na ghasia zikazuka. Serikali ya mseto ilipobuniwa, Raila Odinga alihakikisha kuwa Najib Balala anateuliwa kuwa waziri wa utalii, huku Mwai Kibaki pia akimpa waziri Balozi Chirau Ali Mwakwere.
Leo ni siku muhimu kwa sababu sasa tumefika kiwango ambacho tuko tayari kuwa sawa sawa na wenzetu nchi nzima. Sisi ndio watu wa kwanza kusema tuwe na majimbo nchini hapa Kenya. Wenzetu walikuwa ni werevu zaidi, wakatuambia majimbo ni mabaya, eti tutajitenga, na ilikuwa hakuna ukweli. Eti tuwafukuza, hakuna ukweli. Lakini wenzetu walichukua msimamo wa majimbo wakaendesha majimbo Kenya nzima, na ndio sababu sisi tumebaki nyuma, kwa sababu wenzetu wamefuata majimbo na wanaendesha majimbo Kenya nzima isipokuwa hapa pwani.
Umaarufu wa Hassan Ali Joho ulipanda hata zaidi baada ya Raila Odinga kumpiga kalamu Najib Balala kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Balala aligombea useneta wa Mombasa na kushindwa na Hassan Omar ambaye alikuwa katibu mkuu wa chama cha Wiper kinachoongozwa na Kalonzo Musyoka, wadhifa aliopata baada ya kifo cha Mutula Kilonzo. Baadhi ya viongozi wa pwani walidhania kuwa Joho ndiye aliyestahili kuwa nyota ya pwani.
Kila mtu awe kampena wetu wa kubadilisha serikali hii dhalimu, mwizi, mbovu, mbaya, kila kitu ya Jubilee iende wapi? Nyumbani. Tumeelewana? Mimi nataka niwaambie sisi kule pwani tuko solid. Mimi nikienda safari, Amason Jeffa Kingi yuko nyumbani. Wakicheza tunapambana nao mundu humundu. Si namna hiyo?
Hili lilimpa msukumo hata zaidi, akajitosa katika siasa za kitaifa na kwanza akachaguliwa kuwa naibu kiongozi wa chama cha ODM, na ndio sababu amekuwa karibu na kinara wa ODM Raila Odinga kwa siku nyingi. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 alijitolea sabili kuhakikisha kuwa Raila anaingia Ikulu, ila hilo halikuwezekana. Na Raila alipojiapisha na kujiita rais wa watu, Joho ni kati ya waliounga mkono msimamo huo kwa dhati ya nyoyo zao. Ila baada ya salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga Machi mwaka 2018, Joho aliyekuwa amemwambaa Uhuru Kenyatta kama jini akawa ashiki wake wa kufa kuzikana kisiasa.
Used to speak at each other. Mimi nikipata jukwaa natafuta sababu tu ya kusema. But now I'm going to tell you, we're going to speak with each other. Excellency, and I must acknowledge also, nilivyoshika mkono zamani ilikuwa sio strong kama sasa, lakini naona iko.
Si Joho peke yake alikuwa mkuruba wa kinara wa ODM Raila Odinga. Awali alipumua hewa sawa ya siasa na alikuwa mwakilishi wa kike wa Kilifi Aisha Jumwa. Lakini sasa huyo Jumwa ambaye ni mbunge wa Malindi amekatalia mbali sera za ODM na Raila Odinga. Yuadhania naibu rais William Ruto ndiye kufu yake kisiasa.
Kama mimi Aisha Jumwa leo niko na naibu wa rais kwa sababu my party leader alisema yote yameisha, yote sasa yako chini ya maji. Tufanye nini? Tugange yajayo. Kama mimi siwezi kupeana mkono kule juu, lakini hapa chini kuna hasla mwenzangu nami ninamkumbatia. Mabaya hayo, si kila mtu huenda kwa saizi yake. Sasa mimi dhambi niliyoifanya ni ipi? Tuonane bandarini inshallah.
Hata hivyo, wanasiasa wa pwani wamekuwa na jazanda nyingi tu katika maelezo yao ya siasa.
Simba na nyani alikuwa ni mtu na rafiki yake. Simba na nyani walikuwa marafiki, watembea pamoja. Wakafika mahali kwenye msitu. Simba kwa sababu hapandi akamwambia nyani, hebu panda utizame huko hatari iko wapi. Nyani akapanda. Alipokuwa nyani yuwapanda akakanyagwa na akajikata na mwiba. Alipofika juu nyani yuwatizama, ankatika damu ya tona to to. Simba amfungua mdomo airamba ile damu ya mdomo wa nyani, asema tamu tamu. Nyani alipotizama chini amuona simba yuameza ile damu yake. Simba akamuuliza, waona nini huko? Nyani akamjibu, amwambia huko hakuna neno, lakini hapa chini. Sasa nataka kusema hivi, Mheshimiwa Joho, huku Kwale, huko Kwale hakuna neno, ela hapa Mombasa utokapo, hapa Mombasa, hapa Mombasa ndio mara sikia sijui kuna kina Vishabali, sijui kuna vinani.
Ukishika mtu fulani unasema huyu achunguzwe kwa jambo fulani, huyu achunguzwe kwa jambo fulani, mwingine anaanza kuleta mapepe. Lakini sisi Waswahili tunasema tumbili na nyani bei moja.
Kwa sasa vyama vyote vikuu vya siasa vina vigogo wa pwani. Hassan Ali Joho ni naibu wa Raila Odinga katika ODM na Chirau Ali Mwakwere ndiye mwenyekiti wa Wiper na Mohamed Shahbal yumo ndani ya Jubilee. Isitoshe, Utawala wa Uhuru Kenyatta umemteua Najib Balala kuwa waziri misimu yote miwili, lakini katika utawala wa kwanza alikuwepo Kazungu Kambi ambaye aliachishwa kazi kabla hajamaliza mkondo wake. Aidha, Chirau Ali Mwakwere alikuwa balozi wa Kenya nchini Tanzania katika awamu ya kwanza ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Ilivyo kwa sasa, wanasiasa kutoka pwani ya Kenya wanachukuliwa kwa uzito mkubwa na yeyote anayetaka kuitawala nchi. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa, KTN News.